Karibuni sana watazamaji wetu. Tumeweza kupata nafasi ya kuweza kujibu swali lingine la Chozi la Heri. Na kama unavyoliona hapa, hilo swali unaambiwa jadili changamoto za ndoa kwa kurejelea riwaya Chozi la Heri. Jadili changamoto za ndoa kwa kurejelea riwaya Chozi la Heri upate alama 20. Katika video hii tutatoa kauli ambazo zinaonyesha kwamba ndoa katika kile kitabu zilikumbwa na matatizo ama zilikumbwa na changamoto nyingi. Kabla ya kufanya vile, tunakuuliza mtazamaji, ubonyeze subscribe, bonyeza alama ya kengele na bonyeza alama ya like, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukrani zetu za dhati. Basi tunajaribu kuangalia maswali ambayo huenda, tunajaribu kuakisia maswali ambayo unaweza ukayapata kwa kuangalia jinsi ambavyo jamii inavyoenda ama jinsi ambavyo mambo yanatendeka. Kama mambo sasa ya ndoa, kama tunavyoongea sasa, ndoa zinakumbwa na matatizo mengi. Kama unavyoona katika nchi yetu, watu wanauana, wanaua familia zao, watoto wao, wake zao, waume zao. Kwa hivyo swali kama hili unaweza ukapata limekuja katika ule mtihani. Kwa wale ambao wamejisajili, tunawashukuru sana. Basi kauli zile ambazo tunatoa hapa zinaonyesha changamoto za ndoa. Na kama wewe kuna kauli ambayo unajua inaonyesha changamoto za ndoa, tunakuuliza utuandikie hapo chini na tutashukuru sana. Pia wale ambao watakuja kusoma hapa wataweza kupata kauli yako na watanufaika. Kauli ya kwanza ambayo inaonyesha changamoto za ndoa ni kifo ama kuna vifo, kwa sababu Teri ya mkewe Ridhaa anaangamia kwenye moto na kumwacha Ridhaa na upweke. Pia lile mkewe Mwangeka aliangamia kwenye moto huo wakati nyumba yake Ridhaa ilichomwa. Kauli ya pili, ukosefu wa watoto. Utapata kwamba Mwangemi na Neema hawakufaulu kupata mtoto katika ndoa yao. Ilibidi kupata mtoto kwa jina, ilibidi kupanga mtoto kwa jina Mwaliko. Unakumbuka hivyo. Kuna kauli ya tatu, kuna ukabila. Ukabila unakumba ndoa, kwamba Lucia Kiriri anaolewa katika ukoo wa Anyamvua na ndoa hii inakumbwa na pingamizi katika ukoo mzima. Kauli ya nne, utapata kwamba ukoo kuna shida ya ukoo, kwamba Subira mamake Lime na Mwanaheri daima Mwanaheri daima anaolewa na watu wa ukoo wa mumewe Kaisari, anaitwa Mwoki, anaitwa mtu wa kukuja. Na utapata kwamba kwa kuwa anaitwa vile kwa sababu ametoka katika jamii ya Bamwezi. Na utapata kwamba anaposhindwa kuvumilia yale mateso, kumbuka walikuwa wanamtatiza, walikuwa wanamsema sana wakimuita Mwoki kwa sababu sio wa kabila lao ama si wa ukoo wao, na wanamuita Mwoki. Alafu sasa utapata kwamba kwa kuwa anatoka katika jamii ya Bamwezi, anaposhindwa kuvumilia anawaacha watoto wake, hivyo basi ndoa yao inagonga mwamba. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia kauli zile zinaonyesha changamoto katika ndoa. Kumbuka hili ni swala ambalo limeenea sana hata katika katika nchi yetu hivi tunavyoongea. Kwa hivyo ni rahisi sana ukapata swali kama hili katika mtihani. Na tumekuuliza mtazamaji utuandikie kauli yako hapo chini ambayo inaonyesha changamoto ambazo zinakumba ndoa ama matatizo ambayo yanakumba ndoa katika kile kitabu cha Chozi la Heri. Kama tulivyosema katika chaneli hii tunashughulikia Kiswahili. Tunashughulikia Kiswahili karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili, chukua fursa hii ubonyeze subscribe. Ni dakika chache sana, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele na kubonyeza alama ya kengele. Tumesema alama ya subscribe, alama ya kengele na alama ya like. Pia unaweza ukatumia marafiki wenzako video hii na tutashukuru sana. Tumeenda mapumziko kidogo kupata glasi ya maji na tunarudi sasa hivi. Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya video yetu ama ya somo ya leo, ya somo la leo, na tunajaribu kuangalia changamoto za ndoa ama matatizo ambayo ndoa katika kile kitabu Chozi la Heri zinapitia, ama ni shida gani wanandoa wanapitia. Katika kauli inayofuata, kuna wazazi kukataa watoto wao. Hiyo ni changamoto ya ndoa. Utapata kwamba wazazi wa Rehema wanakataa ndoa yake na Fumba aliyekuwa amempachika mimba. Halafu Chanda Chema akazaliwa. Na utapata kwamba wakati ambapo yule mtoto alizaliwa alipata shida sana. Utapata kwamba Rehema alikuwa mwanafunzi wake Fumba. Halafu unaona baada ya kumdunga mimba wazazi wanakataa waoane. Kuna kauli inayofuata, ukosefu wa uaminifu. Hilo ni swala ambalo limeenea sana. Ndoa nyingi sana hata sasa tunavyoongea zinakumbwa na ukosefu wa uaminifu. Watu hawataki kuaminiana katika ndoa. Utapata kwamba Chanda Chema anasema kuwa Bwana Tenge alikuwa na jicho la nje wakati mkewe Bikimai alipoenda mashambani, alileta wanawake tofauti machoni mwa mwanawe. Vile inaonyesha ukosefu wa uaminifu katika ndoa. Kumbuka huyu Chanda Chema yule msichana ambaye alizaliwa kati ya ndoa yake Rehema na mwalimu wake Fumba. Kuna kauli inayofuata, migogoro katika ndoa. Ndoa zimekumbwa na migogoro. Babake Pete anakosa kumkubali kama mwanawe kwa kuwa hawana mshabaha naye.
Hivyo basi Pete alipelekwa kulelewa na nyanya yake mzaa mama. Utapata kwamba kulikuwa na huo mgogoro kwamba yule babake Pete anasema huyu mtoto afanani na yeye. Na kwa hivyo kwa sababu ile utapata kwamba yule Pete alipata kupelekwa kwa nyanya yake, akalelewa kule. Ni kama palikuwa na uvumi kwamba yule mamake Pete alikuwa na jicho la nje, ndio maana Pete hakufanana na baba yake. Lakini swala kama hili labda tuseme uende kuangalia DNA, kupima kama mtoto ni wako. Manake mtoto anaweza kuwa ni wako na asifanane na wewe. Kumbuka watu waangalia masikio, wanaangalia macho, wanaangalia mdomo. Nasema huyu mtoto hana macho kama yangu. Lakini unaweza ukapata ile ni damu yako. Sio vizuri kusema mtoto sio wake na sio wako na hauna sababu mwafaka. Ni vizuri kudhibitisha kwanza. Sasa kama yule mtoto utapata kwamba aliteseka sana. Yule mtoto Pete aliteseka sana kwa sababu babake alimkataa. Alafu kuna kauli inayofuata, chuki katika ndoa. Kuna chuki katika ndoa katika jumuiya ya Chozi la Heri. Katika ndoa za mseto kuna chuki baina ya wake. Kwa mfano, Pete anapoozwa kwa Bwana Fungo anaonewa wivu na mke wa pili na watoto wa mke wa kwanza. Kwa hivyo pale inaonyesha kwamba kulikuwa na chuki katika ndoa, na tunaambiwa kwamba katika ndoa ya mseto kuna chuki baina ya wake. Kama kawaida utapata kwamba wanaoneana wivu wakati ambapo mume ameoa mke wa pili ama mke wa tatu. Kwa hivyo katika awamu hii ya pili tumeona ndoa zinakumbwa na matatizo kama vile wazazi kukataa watoto wao. Tumepata kwamba kuna ukosefu wa uaminifu kama vile kulivyo sasa, kuna migogoro katika ndoa, na tumeona pia kuna chuki katika ndoa. Kuna kauli nyingi sana ambazo zinaonyesha changamoto za ndoa, na video ya pili na ya tatu utaipata tu hapa, ambazo zinaonyesha ukosefu, inaonyesha matatizo. Tunajaribu kutoa kauli nyingi kuonyesha matatizo ya ndoa katika riwaya Chozi la Heri. Na tunakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama video hii hadi mwisho. Kama hujajisajili, chukua sekunde chache ujisajili, bonyeza like, bonyeza subscribe na alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.